Wa Trend TV bwana, mambo ni moto kweli kweli, na leo bwana niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kile ambacho amekifanya huyu bwana, si mwingine bali ni mmoja kati ya mashabiki kindakindaki kabisa wa msanii Harmonize Konde Boy.
When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night.
Nadhani utakuwa unafahamu kwamba msanii Harmonize bwana, kwa muda mrefu kidogo sasa hivi amekuwa na mashabiki kadhaa, yani kumekuwa kuna watu ambao waga wanajitokeza kwa ajili ya kumpambania au bwana, kama the way ambavyo Diamond alivyokuwa na machawa ambao wanamsupport, the same pia kwa upande wake Harmonize Konde Boy. Sasa huyu hapa bwana ni shabiki kindakindaki kabisa wa Harmonize ambaye anafahamika kwa jina la ABIKUBANGA, na hivi karibuni bwana, jambo ambalo limeshangaza watu wengi sana ni kwamba ABIKUBANGA ghafla tu tukamwona akiwa anamsupport Diamond Platnumz. Umeona bwana, akiwa na support mpaka brand deals ambazo Diamond anazifanya kama vile Pepsi. Umeona bwana, so hivyo ni vitu ambavyo ABIKUBANGA ghafla tu alionekana akiwa akivifanya. Huku ukiwa unamzingatia kwamba ABIKUBANGA yeye amekuwa shabiki wa Harmonize kwa zaidi ya miaka 5, lakini ghafla tu tunaona kwamba amemuhama Harmonize na moja kwa moja akaamua kumsapoti Diamond Platnumz.
I wanna feel the love. Yeah, I am curious.
Lakini pia japokuwa ABIKUBANGA amekuwa akimsapoti Diamond siku hizi sana, lakini still katika ukurasa wake wa Instagram ukipita bwana, utaona picha za Harmonize bado zipo kama zilivyo. Sasa this time around bwana ni kwamba ABIKUBANGA pamoja na kwamba anafahamika sasa hivi kama vile ameanza kuhama upepo, amehama upande, ameamua kuhamia upande wa WCB. Sasa hapa bwana ni kwamba ameamua kufanya tena jambo jingine extraordinary. Ni kwamba ABIKUBANGA bwana, kuna video ambayo amerekodi hivi karibuni
This is the moment.
ambapo katika video hiyo bwana ni kwamba ABIKUBANGA bwana ameonekana akiwa anazungumza, bwana amekuwa akizungumza na vitu ambavyo alivyokuwa anavizungumza bwana vinaonyesha kabisa wazi ni kama vile anamsema vibaya Harmonize Konde Boy, mtu ambaye ABIKUBANGA amekuwa akimsupport Harmonize kwa muda mrefu sana, lakini sasa hivi tunaona kwamba amekuwa akiendelea kumkosoa kadri ya siku zinavyozidi kwenda.
There is nothing there. Feel adventurous.
So hapa bwana ABIKUBANGA alikuwa anamkompea Harmonize na Marioo akidai kwamba Marioo bwana kwenye upande wa video ameumiza na vitu vingine kama hivyo, lakini pia akaelezea kuhusiana na issue ya Harmonize kuonekana kama vile kwa namna moja au nyingine amekuwa ameshindwa ku move on, lakini pia vile vile kazi zake zimekuwa haziendi, amekuwa ni mwoga tofauti na hapo zamani alivyokuwa. Katika swala zima la uoga hapo ABIKUBANGA amegusia issue ya Harmonize bwana kuhaha. Kwa mujibu wake mwenyewe anasema kwamba Harmonize kama vile amekuwa akiinvest zaidi sasa hivi katika swala zima la kutafuta kiki, jambo ambalo huko awali alikuwa alifanyi, hususani baada ya Marioo kuachia kazi yake mpya na kupokelewa vizuri. Konde naye pia amekuwa akionekana na eka eka za hapa na pale kwa ajili tu ya kutengeneza kiki au attention kwa ajili na yeye pia akiachia kazi zake ziweze kwenda.
Now
So msikilize hapa ABIKUBANGA alichokisema.
we're keeping focus on that.
Oya Badie, hivi unajua kuna wasanii ushawaingiza ubaridi kabisa sasa hivi yani. Hawana amani, yani sasa hivi wamekuwa kama matapeli, ni watu wa kuahidi vitu na vitu havitimii. Watu wa kudandia dandia kiki za watu. Ukiona kitu kina trend sasa hivi na wenyewe wanapita nacho iko. Wewe msanii sasa hivi anaposti mpaka chat za kiredio. Pagala lina miaka 7 aliishi kila siku atupostia Pagala. Wewe msanii mtu wa miemko, unawaahidi watu kila siku mashow, utokee kwenye show, unaahidi unaachia ngoma, ngoma uachii, unaahidi una... Ni mtu wa miemko, umechanganyikiwa sasa hivi, trending hazipo, kile unachokifanya hakiendi. Kazi ya kurukia rukia wasanii tu sasa hivi, unamwona mtu ana trend unamrukia, ukimwona hiki kina trend unarukia. Wewe msanii umekuwa kama chawa bana, msanii gani? Badi umwatia watu ubaridi. Haya bana, baadaye.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza ABIKUBANGA bwana kuhusiana na Harmonize. Japokuwa hajamtaja jina, lakini inafahamika kwamba mtu aliyeposti chati za kiredio si mwingine bali ni Harmonize. Kwa hiyo haya maneno ambayo hapa ABIKUBANGA alikuwa anayazungumza na alikuwa anaenda moja kwa moja ni kama vile anatupa jiwe gizani, lakini ilikuwa inaeleweka kwamba ni maneno ambayo alikuwa anayazungumza kumhusu Konde au vipi bwana. Lakini ABIKUBANGA hakuishia hapo. Hapa chini katika caption bwana akaongezea maneno kama ifuatavyo.
Hapa ABIKUBANGA bwana ameandika kwamba msanii hata kwao hatakiwi kwa sababu ya uongo. Anawaambia anaenda kufanya show, watu wanajipanga, alafu anaingia mitini. Kaahidi album haijatoka mpaka leo hii. Alafu pia vile vile kasogeza issue yake ya KAJALA imebuma. Sasa hivi sasa anahangaika na kiredio.
I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave no.
Yeah, so huyo bwana ni ABIKUBANGA ameamua azungumze hayo kwa upande wake, lakini kuishia hapo, kuna mada nyingine kibao ambazo pia ABIKUBANGA amezizungumzia. Kwa mfano hapa bwana, kuna topic nataka usikilize kile ambacho ABIKUBANGA amekisema.
Pesa. Oya wanangu, tumeiona nguvu ya pesa. Tumeamini kwamba hata mlima wa Kilimanjaro una uwezo kuwa tambalale kwa nguvu ya pesa. Mambo yote yalikuwa yachi. Lakini ile nguvu ambayo imetumika yachi, kwa nini isingekuwa inatumika pia kwenye kutengeneza mavideo makali? Kwa sababu mchizi ana ngoma kali nyingi sana ambazo zimeenda lakini hazina video. Zingine zinaishia tu kwenye video lyrics. Wakati mimi naamini video ndio inampa heshima msanii. Hata ukiangalia kina Burna Boy huko wanatamba machaneli yao, wanatamba matrace huko, wanatamba kwenye ma TV makubwa makubwa ni kwa sababu ya mavideo. Hamjiulizi mnamzidi followers, mnamzidi views. Lakini kwa nini yeye ni msanii mkubwa anapata show kubwa kuliko nyinyi? Ni kwa sababu anazingatia sana kwenye mavideo bro. Video ndio brand. Sasa msanii unatoa ngoma 20, alafu nyimbo yenye video ni moja tu. Ngoma kama Dharau iliniuma sana, ile ngoma imeisha, imepita hivi hivi bila video. Ngoma kama Furaha imepita bila video, Disconnect imepita bila video, hayo Masense, sijui Maogopa, mangoma mengi yametoka hayana video. Hata hii ngoma iliyofanya juzi na Mbosso leo, sidhani kama itatoka video. Yaani ile video lyrics ndio nitolee. Nguvu yote inatumika kwenye mapenzi. Sio mbaya, lakini unapokuwa unatumia nguvu kubwa kwenye mapenzi, kumbuka na kwenye kazi natakiwa utumie nguvu kubwa hiyo hiyo, kwa sababu kazi ndio inayokupa hela ya kwenda kufanya hayo mapenzi. Umeshanielewa bana? Kwa hiyo wasanii, hususan msanii wa
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza ABIKUBANGA, na hata hapa chini kwenye caption bwana ameandika kwamba bwana, kumbuka video ndio inampa heshima msanii, hata kama haijakulipa YouTube kwenye show atalipwa hela nyingi kwa sababu mavideo yake ni makubwa. Yeah, so hivyo ndivyo situation ilivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.